Let us pray.
Na tuombe.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Our dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa uliye mbinguni,
we come to you once again this morning with thanks
twaja tena mbele zako asubuhi hili na shukrani
and with praise.
na tunakusifu.
We come to worship you, Heavenly Father.
Twaja kukuabudu Baba wetu wa mbinguni.
We bow down to you
Twainama mbele zako
because there's no God like you.
kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe.
We thank you that we have you as our Father.
Tunakushukuru kwa sababu tunawe kama baba yetu.
You are the one who has been providing for us.
Wewe ndio umekuwa ukitujalia kila wakati.
You are the one who has been protecting us.
Wewe ndio umekuwa ukitulinda,
And without your help, we will never have made it to this day.
na pasipo msaada wako hatungefika siku hili.
Therefore, we owe all this to you.
Hivyo hii yote ni yako.
Heavenly Father, we come to seek forgiveness from you.
Baba wetu wa mbinguni, twaja kutafuta msamaha kutoka kwako.
We come to seek your grace.
Twaja kutafuta neema yako.
Please provide for us these gifts of heaven.
Tafadhali tupe karama hizi za mbinguni.
We are thankful that you have chosen us to be your children.
Tunashukurani kwa vile umetuchagua kuwa watoto wako.
We are thankful that you've provided servants who watch over our souls.
Tunashukurani kwa sababu umetupatia watumishi ili wakaweze kulinda nafsi zetu.
We are thankful that you provide your word daily,
Tunashukuru kwa sababu unatupatia neno lako kila siku.
that we are continuing to be nourished and prepared for the second coming of Jesus.
Na kila wakati tunazidi kulishwa na kuandaliwa kwa ajili ya kuja kwa Yesu.
We are thankful also because we are healthy.
Tunashukuru kwa sababu pia sisi ni buheri wa afya.
You provided for us what we ate
Umetupatia kile tumekula
and kept away diseases.
na kuweka kando magonjwa.
We praise your name.
Tunasifu jina lako.
Now, as we come before you this morning,
Sasa tunapokuja mbele zako asubuhi hili,
we would like to bring those who are sick before you,
tunataka kuwaleta wale ambao ni wagonjwa mbele zako
that they can receive a touch of your hand of healing.
ili wakaweze kupokea mguso wa mkono wako wa uponyaji.
We bring before you those who are burdened with various issues of life,
Tunaleta mbele zako wale ambao wamebeba mizigo mizito katika maisha yao
that they can be comforted by you.
ili waweze kufarijiwa nawe.
We bring before you those who are mourning,
Twaleta mbele zako wale ambao wana huzuni,
who have lost a loved one during this period.
wale ambao wamepoteza wapenzi wao kipindi hiki.
Heavenly Father, hear their cry
Baba wetu wa mbinguni, sikia kilio chao
and grant them special comfort and peace.
na uwape faraja za kipekee na amani.
We also have needs, Heavenly Father.
Pia tuna mahitaji, Baba wetu wa mbinguni,
They are in our hearts.
yaliyo katika mioyo yetu.
Please look into each one's heart
Tafadhali tazama katika moyo wa kila mmoja,
and please receive our needs.
na tafadhali pokea mahitaji yetu
And please answer according to your will.
na ukaweze kujibu kulingana na mapenzi yako.
Now give us your word
Sasa tupe neno lako
and then help us to understand your word in the right way
na tusaidie kulielewa kwa njia inayofaa,
so that we can be strengthened at this time,
ili tuweze kutiwa nguvu katika wakati huu,
that we can also be helped to focus to the future
ili tuweze kusaidika pia kulenga katika maisha yajayo,
for the return of Jesus.
kurudi kwa Kristo.
We pray this in Jesus' name.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
dear friends and invited guests,
wapendwa marafiki na wageni mlioalikwa,
I want to this morning bring you greetings from the Chief Apostle,
ningependa asubuhi hili kuwaletea salamu kutoka kwa mtume wetu mkuu mpendwa,
in which I put in mine also.
na pia katika salamu hizo naweka zangu
I say the peace of our Heavenly Father be with you.
na kusema amani ya Baba wetu wa mbinguni iwe nanyi.
The Bible text we're using this morning comes out of the book of Acts, chapter 2,
Andiko la Biblia ambalo tunatumia asubuhi hili linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili
from verse 46 up to 47.
kutoka haya ya 46 mpaka 47.
It says,
Inasema,
continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily those who were being saved.
na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Please be seated and we can hear the choir.
Tafadhali tukae na tunaweza kusikia kwaya.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
dear friends and all invited guests,
wapendwa marafiki na wageni wote mlioalikwa,
I'm happy to welcome you once again to this morning's Divine Service
nina furaha tena kualika katika ibada hili takatifu ya asubuhi
by way of transmission.
kupitia matangazo.
Our Heavenly Father has sustained us.
Baba yetu wa mbinguni ametuweka.
We were hoping that the lockdown will come to an end last week,
Tulikuwa tunafikiria kwamba kipindi hiki cha kukaa nyumbani kitaisha wiki iliyopita,
but unfortunately it has been extended.
lakini kwa bahati mbaya kimeweza kuongezewa.
But our Heavenly Father is still with us.
Lakini Baba wetu wa mbinguni bado yuko pamoja nasi.
He's still providing us with what is needed for our salvation,
Bado anatupatia kile tunachohitaji kwa ajili ya wokovu wetu,
because He's more interested in our salvation.
kwa sababu anachokipenda zaidi ni wokovu wetu.
He knows what is happening.
Anajua kile kinachofanyika,
He knows why it is happening.
anajua ni kwa nini inafanyika,
And He knows when He will intervene to stop.
na anajua ni lini ataingilia kati na kuisimamisha.
For us, it's just to trust Him
Letu ni kumwamini tu
that He loves us.
kwamba anatupenda,
And we keep on coming to Him,
na kila wakati tuendelee kuja kwake,
listening to His word,
kusikiza neno lake
and also telling Him we desire that things can improve.
na kumwambia kwamba ni mapenzi yetu kwamba mambo yanaweza kuwa mazuri zaidi,
Then at the appointed time, things will get better,
na kwa wakati mteule mambo yataweza kuwa mazuri,
and we can return to our congregations and have Holy Communion.
na hivyo tunaweza kurudi kwenye makusanyiko yetu na kushiriki katika ushirika mtakatifu.
Now let's go to our Bible word and see what our Heavenly Father wants to teach us today.
Sasa twende kwenye andiko letu la Biblia na tuone kile ambacho Baba wetu wa mbinguni anataka kutufundisha leo.
It is describing, the Bible word is describing the activities of the first church
Hii andiko la Biblia inaelezea kuhusu kazi ya kanisa la kwanza,
at the very beginning.
mwanzo kabisa,
And it's talking about Jerusalem.
na inazungumzia Yerusalemu.
That's the place where the church started.
Pale ndipo kanisa lilianzia.
The beginning of the Christian church
Na wakati kanisa hili la Kikristo lilipokuwa likianza,
is associated with the day of Pentecost.
inafananishwa pia na siku ya Pentekoste.
So the day of Pentecost is considered as the beginning of the Christian church.
Hivyo siku ya Pentekoste ndiyo inayojulikana kama mwanzo wa kanisa la Kikristo.
On that day, the Holy Spirit came down,
Siku ile Roho Mtakatifu alishuka
filled those who were waiting there, the disciples of Jesus,
akawajaza wale waliokuwa wakingojea pale, wanafunzi wa Yesu,
gave them the power to speak about Jesus in a bold way.
na akawapa uwezo wa kuzungumza kuhusu Yesu kwa ujasiri mkubwa.
And Apostle Peter preached a powerful sermon on that day.
Na Mtume Petro aliweza kuhubiri hubiri lenye nguvu siku hiyo.
Many who listened to him were touched in their hearts.
Wengi waliomsikiza walinguzwa katika mioyo yao,
And they asked him, "What shall we do?"
na hivyo wakamuuliza, tutafanya nini?
And he told them, "Repent for the remission of sins
Na akawaambia, mtubu kwa ajili ya ondoleo la dhambi
and be baptized in the name of Jesus,
na mbatizwe katika jina la Yesu,
and you'll receive the gift of the Holy Spirit."
na mtapokea karama ya Roho Mtakatifu.
And it says in the Bible here,
Na inasema katika Biblia hapa
in verse 42,
katika mstari wa 42,
it's 41, sorry.
mstari wa 41, samahani,
On that day,
kwamba siku hiyo
3,000 were added to their number.
watu 3,000 waliongezeka.
So the church on the very first day received an extra 3,000.
Hivyo kanisa siku hiyo ya kwanza ilipata ongezeko la watu 3,000,
And it started in a very powerful way.
na hivyo ikaanza kwa njia ya nguvu sana.
And then from this day onwards,
Na hivyo kutoka siku hii kuendelea,
after 3,000 were added to their number,
baada ya watu 3,000 kuongezeka katika idadi yao,
it says they continued steadfastly in the apostles' doctrine
inasema kwamba wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
and fellowship,
na katika ushirika
in the breaking of bread,
na katika kuumega mkate
and in prayers.
na katika kusali.
They continued steadfastly without wavering
Na hivyo waliendelea pasipo kurudi nyuma
in these things.
katika mambo haya.
And the Bible verse we're using for today's divine service
Na lile andiko la Biblia ambalo tunatumia leo kwa ibada hii takatifu
tells us how they continued and where they continued steadfastly.
inatuambia vile pale waliendelea na vile waliendelea kwa msimamo mkubwa.
It says, it was daily and in one accord.
Inasema kwamba ilikuwa ni kila siku na kwa umoja.
So the divine services of the first church were daily
Hivyo ibada takatifu za kanisa la kwanza zilikuwa kila siku
and they were in oneness.
na walikuwa na umoja.
Then it goes on and says,
Na inaendelea na kusema
it was in the temple.
kwamba ilikuwa ndani ya hekalu.
Why in the temple?
Kwa nini ndani ya hekalu?
Because the first believers
Ni kwa sababu waumini wa kwanza
were Jews, and they respected and observed the Jewish traditions.
walikuwa Wayahudi na walikuwa wanaheshimu tamaduni za Kiyahudi.
Of course, Apostle Peter and John were regular visitors of the temple.
Mtume Petro na Yohana walikuwa wakitembelea hekalu kila wakati.
And so was the other believers in Jerusalem who were Jews.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa pia na kwa waumini wale wengine waliokuwa Yerusalemu ambao walikuwa Wayahudi.
They went to the temple regularly to pray.
Mara kwa mara walienda hekaluni kuomba.
But when it comes to the third one,
Lakini napokuja kwa ile ya tatu,
the breaking of bread,
kuumega mkate,
because this was a new tradition,
kwa sababu hii ilikuwa desturi ama mila mpya,
they did it in the houses.
waliifanya manyumbani.
It says from house to house.
Inasema nyumba kwa nyumba.
Or maybe today they will be at Joseph's place
Kwa mfano, leo watakuwa kwa Yosefu
and break bread there.
na kumega mkate pale,
And then tomorrow they move to John's place
na kesho wataenda kwa Yohana
and break bread there.
na kuumega mkate pale.
So that's what I imagine there. I can see them moving from house to house.
Hivyo hiyo ndio ninaofikiria pale, unaona wakitoka nyumba kwenda kwa nyumba nyingine.
But it always began in the temple and then they moved to the houses to continue.
Kwa hivyo ilianza hekaluni na inaendelea nyumba nyumbani ili kuendeleza.
And apart from breaking bread together,
Na kando na kumega mkate pamoja,
it also says they ate food.
inasema pia kwamba walikula chakula,
They enjoyed eating food together
walifurahia kula chakula chao pamoja
in simplicity of heart.
katika wepesi wa moyo.
So there was freedom.
Hivyo kulikuwa na uhuru.
When they were there eating, it was a free atmosphere,
Walipokuwa pale wakila, yalikuwa mazingira yenye uhuru
and they enjoyed the company of each other,
na walifurahia kuwa pamoja,
eating
kula
and also singing
na pia wakiimba
songs of praise to God and thanksgiving.
nyimbo za sifa kwa Mungu na hata shukurani.
So you can see already this first congregation was a very happy congregation.
Hivyo tayari tunaweza kuona kwamba hili kusanyiko la kwanza lilikuwa kusanyiko lenye furaha.
They were charming, they were attractive to the outsiders.
Walikuwa na mfuto kwa wengine waliokuwa nje.
Those who saw them liked their style of living
Wale ambao waliwaona walipendezwa na jinsi ambavyo walikuwa wakiishi
and came to join them.
na kujiunga na wao.
It says daily they were receiving more, more numbers.
Inasema kwamba kila siku walikuwa wanaongezeka.
So this church was attractive and it was growing rapidly.
Hivyo kanisa hili lilikuwa na mfuto na lilikuwa linakuwa kila kila wakati.
That's the description of the early church after Pentecost.
Hivyo ndivyo kanisa la kwanza baada ya Pentekosto lilivyokuwa.
They continued in the apostles' doctrine.
Walidumu katika fundisho la mitume,
They continued in fellowship,
walidumu katika ushirika,
breaking of bread together,
katika kumega mkate pamoja
and in prayers together.
na katika kusali pamoja.
Now we are the Church of Christ that is active today.
Sasa sisi ndio kanisa la Kristo ambalo liko hai leo.
We can look at ourselves
Tunaweza tukajitazama
in various mirrors
katika vioo tofauti
and see whether we are allowing the Holy Spirit to work in us the way the first church allowed the Holy Spirit to work through them.
na kuona kana kwamba tunakubalia Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yetu kama walivyofanya katika kanisa la kwanza.
The first mirror in which we look at ourselves
Kioo cha kwanza cha kujitazama
is the mirror of oneness.
ni kioo cha umoja.
That is how they were that time.
Hivyo ndivyo walivyokuwa kipindi kile,
They were in oneness.
walikuwa katika umoja.
Now we can look at ourselves in this mirror,
Hivyo tunaweza tukajitazama katika kioo hiki,
the mirror of oneness.
kioo cha umoja.
What does that mean?
Hiyo ina maana gani?
Oneness does not mean wearing the same uniform,
Umoja haumaanishi kuwa na sare sawa,
coming from the same clan,
kutoka katika jamii moja,
thinking in the same way,
kufikiria kwa njia moja,
talking the same language.
kuongea ama kunena lugha moja.
That's not what oneness means.
Umoja haumaanishi hivyo.
Oneness means we are in agreement concerning what Jesus says.
Umoja unamaanisha tunakubaliana katika kile ambacho Yesu anasema,
We all in agreement that this is right. If Jesus said it, it's right.
kwamba tunakubaliana hiki kinafaa. Kama Yesu alikisema, basi kinafaa,
Then we don't have differences on that.
na hatuna tofauti katika hilo.
So we might have differences of opinion over other issues.
Hivyo tunaweza kuwa na maoni tofauti katika mambo mengine,
But when it comes to what Jesus said,
lakini katika kile ambacho Yesu anasema
we are in agreement.
tunakubaliana.
That's oneness.
Huo ni umoja.
Oneness also means we have one focus, one goal.
Umoja pia una maana kwamba tuna lengo moja,
We are all going in the same direction. Our focus is on things above, not the things that are here.
kwamba sisi tunaenda katika mwelekeo mmoja na kipaumbele chetu ni vitu ambavyo viko juu, sio vile ambavyo viko hapo ulimwenguni.
When we have the same goal,
Wakati tunapokuwa na lengo moja,
then we always find the things that unite us.
hivyo kila wakati tunapata zile vitu ambavyo vinatuleta pamoja,
And those are the things that we emphasize when we are together.
na hizo vitu ndivyo ambavyo tunatia nguvu wakati tuko pamoja.
We need to look at ourselves in this mirror.
Tunafaa kujitazama katika kioo hiki.
So if we find that there's no oneness,
Hivyo tukipata kwamba hatuna umoja,
it means we are not allowing the Holy Spirit to do his work
inamaanisha kwamba hatumruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi yake
like he worked in the early church.
kama alivyofanya kazi katika kanisa la kwanza.
If we allow him to work amongst us,
Tukimkubalia kufanya kazi kati yetu,
he will produce this oneness
atatoa matokeo ya umoja huu,
where we are all focused on the same goal.
pale ambapo sisi wote tutalenga kwenye lengo sawa
and we are in agreement in as far as what Jesus says.
na tunakubaliana kwa yale yote ambayo Yesu anasema.
There's a second mirror we can look at.
Kuna kioo cha pili ambacho tunaweza kuangalia,
The mirror of gladness, it says here, the mirror of gladness.
kioo cha furaha. Inasema hapa kioo cha furaha.
It says they ate their food with gladness.
Inasema hapa kwamba walikula chakula chao kwa furaha.
We can look at ourselves in this mirror again.
Tunaweza pia kujitazama katika kioo hiki pia.
Is there joy amongst us
Je, kuna furaha kati yetu
when we are together as a group,
tunapokuwa pamoja kama kundi, kama biharusi wa Kristo?
as the bride of Christ? Is there joy?
Je, kuna furaha?
Can ask, but joy for what?
Lakini tunaweza kujiuliza tufurahie nini?
Joy because we are citizens of heaven.
Furaha kwa sababu sisi ni wananchi wa mbinguni, kwamba sisi tunatumaini,
We have hope. Hope for a future.
tumaini kwa maisha ya baadaye.
A city whose builder is God. That is our hope.
Jiji ambalo limejengwa na Mungu, hilo ndilo tumaini letu.
So even if we don't have everything here,
Hivyo hata kama hatuna kila kitu hapa,
we can still be joyful
bado tunaweza kuwa na furaha
because we have hope for the future.
kwa sababu tuna tumaini la baadaye.
We have been saved by grace.
Tumeokolewa kwa neema.
So that's another way in which we can look at ourselves.
Hivyo hiyo ni njia nyingine ambayo tunaweza kujitazama nayo.
This mirror tells us, hey, look at yourself.
Kioo hiki kinatuambia, hebu jitazame.
Is there joy?
Je, kuna furaha?
If there's no joy,
Na kama hakuna furaha,
let's allow the Holy Spirit to do more work in us,
tumkubalie Roho Mtakatifu kufanya kazi zaidi ndani yetu,
to awaken these desires for the future.
ili aweze kuamsha mapenzi haya ya baadaye,
And then our joy increases again.
na hivyo furaha yetu itaweza kuongezeka tena.
There's another mirror in which we can look at ourselves.
Kuna kioo kingine ambacho tunaweza kujitazama kwacho,
The mirror of fellowship in Holy Communion.
kioo cha ushirika katika ushirika mtakatifu.
How frequently do we come together for Holy Communion?
Ni mara ngapi tunakuja pamoja kwa ajili ya kushiriki ushirika mtakatifu?
The Holy Spirit encourages us to come together for Holy Communion.
Roho Mtakatifu anatuhimiza tuje pamoja kwa ajili ya ushirika mtakatifu.
Merciful Jesus is present in that wafer and the wine.
Yesu mwenye rehema yuko kwenye ule mkate na divai.
And when we partake of Holy Communion together,
Na tunaposhiriki ushirika mtakatifu pamoja,
we take the example of Jesus.
tunachukua mfano wa Yesu
And we can also be merciful to one another.
kwamba tunaweza kuwa na huruma kwa kila mmoja wetu,
Then we have no reason to hate one another or be hostile to one another.
na hivyo hatutakuwa na sababu ya kumchukia yeyote ama kuwa mkali kwa yule mwingine.
This should happen regularly.
Hivyo hii inafaa kufanyika mara kwa mara.
As we see in the early church, they did this every day.
Kama tunavyoona katika kanisa la awali, hii ilifanyika kila siku,
And we should also do it as regularly as possible.
na hivyo tunafaa kuifanya mara kwa mara kama inavyowezekana.
Not once in a year, but regularly.
Sio mara moja kwa mwaka, lakini mara kwa mara.
There's another mirror we can look at ourselves in.
Kuna kioo kingine ambacho tunaweza kujitazama hapa,
The mirror of praise and thanksgiving to God.
kioo cha kumsifu na kumshukuru Mungu.
It says here they praised God. This was daily.
Inasema hapa walimsifu Mungu, na hii ilikuwa kila siku.
They showed thankfulness to God
Walionyesha shukurani kwa Mungu
with simplicity of heart.
katika moyo mweupe.
How are we when we look at ourselves in this mirror?
Je, tukijitazama katika kioo hiki tukoje?
The mirror of thankfulness to God.
Kioo cha shukurani kwa Mungu,
The mirror of praise to God.
kioo cha sifa kwa Mungu.
Do we know the hymns?
Je, tunajua nyimbo
And we sing them regularly?
na tunaziimba mara kwa mara?
During this season of COVID-19,
Kwenye kipindi hiki cha COVID-19
I discovered during the family devotions
niliweza kutambua katika yale maombi ya wiki kati
that I have forgotten some of the hymns.
Kwamba nimesahau baadhi ya nyimbo
And I had to relearn them again from my children.
na ilibidi niweze kujifunza tena kutoka kwa watoto wangu.
So also that is something positive that I've gotten during this period of the COVID-19.
Kwa hivyo hicho ni kitu chanya ambacho nimepata kwenye kipindi hiki cha COVID-19.
If you don't sing a particular hymn regularly, suddenly you forget it.
Kama hautaimba wimbo fulani mara kwa mara, utasahau.
And these songs are powerful.
Na nyimbo hizi zina nguvu na uwezo.
They are powerful tools of worship to God,
Ni vyombo vyenye nguvu vya kumsifu Mungu,
thanksgiving to God.
kumshukuru Mungu.
They also have prayers in them, these songs.
Zina maombi pia ndani yake nyimbo hizi.
We can examine ourselves in this mirror again.
Tunaweza kujitazama katika kioo hiki tena.
How regularly do we sing these songs
Je, ni mara ngapi tunaimba nyimbo hizi
in the congregation and also at home, so that these songs can become part of us and influence how we live our lives?
katika kusanyiko na pia nyumbani, ili hizi nyimbo ziweze kuwa sehemu yetu na kutushawishi vile ambavyo tunafaa kuishi katika maisha yetu.
If we allow the Holy Spirit to be active amongst us,
Tukimkubalia Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yetu,
He is going to awaken in us the desire to sing these songs
ataweza kuamsha ndani yetu ile shauku ya kuimba nyimbo hizi, nyimbo za sifa na shukurani kwa Mungu
of thanksgiving, of praise to God, and also prayers to God.
na pia sala kwa Mungu.
And the last mirror that we can look at ourselves in
Na kioo cha mwisho ambacho tunaweza kujitazama kwake
is the mirror of attractiveness of a congregation.
ni kile kioo cha mfuto wa kusanyiko.
It says here that many joined them every day.
Inasema hapa wengi walijiunga nao kila siku.
So the growth of this congregation was daily
Hivyo ukuaji wa kusanyiko hili ulikuwa kila siku,
because they were attractive congregations.
kwa sababu walikuwa kusanyiko lenye mfuto.
How about today?
Na je, leo ikoje?
Is our congregation attractive?
Je, kusanyiko letu ni liko na mfuto?
What attracts
Ni nini ambacho kinaleta mfuto katika kusanyiko?
in a congregation? When there's no hostility between the members,
Wakati ambapo hamna chuki kati ya waumini,
when there's no sarcasm
wakati ambao hakuna kuona wengine ama kudharau wengine, na pia chuki.
and hatred. If these things are there in the congregation,
Kama hizi vitu ziko kwenye kusanyiko,
the congregation is not attractive at all.
hilo kusanyiko haliwezi kuwa na mfuto hata kidogo,
And it cannot experience this kind of growth that we see in the early church.
na hivyo haliwezi kukua kwa njia hii ambayo tunaona katika kusanyiko la kwanza.
So if we examine ourselves in this mirror of attractiveness of a congregation
Hivyo tukijitafakari kwenye kioo hiki cha mfuto wa kusanyiko
and realize that we are not doing very well,
na kutambua kwamba hatufanyi vizuri sana,
then we have to work on ourselves to allow the Holy Spirit to work more,
hivyo tunafaa kujifanyia kazi ili tumkubalie Roho Mtakatifu kufanya kazi zaidi,
to influence us,
ili aweze kutushawishi,
to drop these vices
ili tuweze kutoa haya mambo ambayo hayafai,
so that the church can become attractive.
ili kanisa liweze kuwa na mfuto.
The bridal congregation should be attractive.
Kusanyiko la biharusi linafaa kuwa na mfuto,
It should be charming and should be growing rapidly if the Holy Spirit is active.
linafaa kuwa na mfuto mkubwa, na linafaa kuwa linakuwa kwa haraka zaidi kama Roho Mtakatifu anafanya kazi.
We pray that our Heavenly Father can strengthen us once again
Tunaomba kwamba Baba wetu wa mbinguni aweze kutupea nguvu tena,
so that we can drop the side things
ili tuweze kutoa zile vitu ambavyo havina umuhimu wowote,
and focus on that which is up.
na tuweze kulenga kile ambacho kiko juu.
That way we shall be accepted when the Lord Jesus comes.
Kwa njia hiyo tutaweza kukubalika wakati ambao Bwana wetu Yesu Kristo atakuja,
Because Jesus is coming to take a happy congregation,
kwa sababu Yesu anakuja kuchukua kusanyiko lenye furaha,
a congregation that is growing,
kusanyiko ambalo linakuwa,
a congregation that is one,
kusanyiko ambalo ni moja,
a congregation that is joyful,
Kusanyiko ambalo lina furaha
and a congregation that celebrates Holy Communion regularly.
na kusanyiko ambalo mara kwa mara linasherehekea ushirika mtakatifu.
Amen.
Amen.
Dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
now we have now examined ourselves using these mirrors,
sasa tumejitafakari kupitia vioo hivi,
and obviously we see some areas where we can improve.
na kwa kweli tumeona baadhi ya sehemu ambazo tunafaa kuwa na maendeleo.
Maybe it is the oneness where we need to improve.
Pengine tunafaa kuendelea katika umoja,
Maybe it is the joy where we need to improve.
pengine ni katika furaha tunafaa kuendelea.
And we realize that improvement means allowing the Holy Spirit to act in us,
Na tunatambua kwamba ukuaji unamaanisha kwamba tumkubalie Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yetu,
to make this movement in our hearts so that we can be joyful,
kufanya hii iweze kufanya kazi katika mioyo yetu ili tuweze kuwa na furaha,
to make movement in our hearts so that we can throw away anything that hinders the unity of the church,
kutingiza mioyo yetu ili tuweze kutoa na kutupa chochote ambacho kinazuia umoja wetu,
to bring in us desires for Holy Communion,
kuleta ndani yetu ile shauku ya kushiriki katika ushirika mtakatifu
and to sing songs of praise.
na kuimba nyimbo za sifa.
We want Him to come and do that in us, to be active.
Tunataka aweze kuja ndani yetu ili afanye kazi ndani yetu na tuweze kuwa tunatenda kazi.
And we know God is willing to help us.
Tunajua kwamba Mungu anataka kutusaidia
If He forgives us the sins we have committed,
kama akitusamehee dhambi ambazo tumetenda.
then that opens a way for us to move forward,
Hiyo inatufungulia njia ya kwenda mbele,
and He can become more active in us.
na hivyo anaweza kutenda kazi zaidi ndani yetu.
He wants to forgive us. He's willing to do that.
Anataka kutusamehea na ni shauku yake kufanya hivyo.
If we are sorry for our mistakes
Kama tunaona makosa yetu
and we resolve to change, He's willing to come and help.
na tuamue kubadilika, yeye anataka kuja na kusaidia, na ataifanya sasa hivi
And He'll do it right now and grant us new strength.
na kutupatia nguvu mpya.
So in preparation for the forgiveness of sins,
Kwa kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi,
we shall sing together the hymn of repentance.
tutaimba pamoja wimbo wa toba.
We shall now stand and pray the prayer which our Lord Jesus taught us.
Na sasa tutasimama na kuomba ile sala ambayo Bwana wetu Yesu alitufundisha
In Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
I proclaim unto you the glad tidings in the name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Your sins are forgiven, and the peace of the risen one abide with you. Amen.
Amen.
Dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa uliye mbinguni,
we thank you for forgiving us our sins.
tunakushukuru kwa kutusamehea dhambi zetu.
We thank you for your grace.
Tunakushukuru kwa neema yako.
We thank you for the sacrifice of Jesus Christ.
Tunakushukuru kwa dhabihu ya Yesu Kristo.
We thank you for the activity of the Holy Spirit.
Tunakushukuru kwa ajili ya kazi ya Roho Mtakatifu.
We are being prepared for the second coming of Jesus.
Tunaandaliwa kwa ajili ya kurudi kwa mara ya pili kwa Yesu.
Thank you for the ministers you've provided
Asante kwa watumishi ambao umetupatia
and the various tasks they accomplish in the congregations.
na kwa kazi mbalimbali ambazo wanatimiza kwenye makusanyiko.
Heavenly Father, bless them.
Baba wetu wa mbinguni, wabariki, bariki familia zao,
Bless their families. Bless also the brothers and sisters
bariki pia kina kaka na dada
who do various tasks in your house.
wanaotekeleza majukumu mbalimbali katika nyumba lako.
Let them experience that God is near them.
Wakubalie kuhisi kwamba Mungu yu karibu nao,
He's seeing what they are doing
anaona wanachokifanya
and is going to provide them with help.
na atawapa msaada.
We pray this in Jesus' name.
Tunaomba hili katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Let us now stand and close with a prayer.
Naomba tusimame na tufunge kwa maombi.
Dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa uliye mbinguni,
once again we come to you
mara nyingine tena twaja mbele zako
to give you thanks and to give you praise.
kukushukuru na kukusifu.
You have spoken to us.
Umenena nasi.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for your grace.
Asante kwa ajili ya neema yako,
You have forgiven us our sins.
umetusamehea dhambi zetu.
Thank you for the fellowship that we could have with one another through this transmission.
Tunakushukuru kwa ushirika ambao tumeweza kuwa nao kupitia matangazo haya.
Thank you for the brothers and sisters you've given to us.
Tunakushukuru kwa ajili ya kina kaka na dada ambao umetupatia
This wonderful family that we can look up to.
familia hii ya ajabu ambayo tunaweza kutazamia.
We thank you, Heavenly Father.
Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni.
Now we want to part again.
Sasa tunataka kuachana tena.
We invite you to be with us.
Tunakualika ili uweze kuwa nasi popote tutakapoenda.
Wherever we go, let us experience that you are there, Heavenly Father.
Tukubalie kuhisi kwamba uko hapo Baba yetu wa mbinguni mpendwa.
We're still looking forward to the end of this lockdown,
Tunatazamia pia mwisho wa kipindi hiki,
when we can resume divine services
pale ambapo tunaweza kuanza tena kuhudhuria ibada takatifu
and partake of Holy Communion.
na kushiriki ushirika mtakatifu.
All this is in your hands.
Haya yote yako mikononi mwako.
Therefore we pray, Heavenly Father,
Hivyo tunaomba Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatendeke.
your will be done. We pray for the sick that they can be healed.
Tunaomba kwa wale ambao ni wagonjwa wakaweze kuponywa.
For nothing is too difficult for you.
Hakuna kisichowezekana kwako.
We pray for those who are seeking employment
Tunaomba kwa ajili ya wale wanaotafuta ajira ili kwamba waweze kuipata kulingana na msaada wako.
that they can find. According to your help, please grant them.
Tafadhali wape kile wanachohitaji.
Dear Heavenly Father, our last plea to you is that you send your Son Jesus
Baba yetu mpendwa wa mbinguni, ombi letu la mwisho ni kwamba umtume mwanao Yesu Kristo
so that we can be united with our loved ones who went before us.
ili tuweze kuunganishwa na wapenzi wetu waliotutangulia.
Accept our offerings and give blessings.
Kubali sadaka zetu na kupeana baraka.
For we pray this in Jesus' name.
Tunaomba hili katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen. Okay, dear brothers and sisters,
Wapendwa kaka na dada,
we have come to the end of the divine service.
tumefika mwisho wa ibada takatifu.
It was a great pleasure for me to come to your houses
Ilikuwa furaha yangu kuu kwangu kuja kwenye nyumba mwenyu
and that we could have this fellowship with you.
na kwamba tungeweza kuwa na ushirika huu pamoja nanyi.
This Sunday, the Chief Apostle was supposed to conduct service in Zambia,
Jumapili hii ya leo, mtume wetu mkuu alikuwa anafaa kuongoza ibada takatifu kule Zambia,
but because he cannot travel to Zambia,
lakini kwa sababu hawezi kusafiri kwenda Zambia,
he decided to conduct the service from France.
aliamua kuongoza ibada hiyo takatifu kutoka Ufaransa.
And in a few minutes, that divine service is going to start.
Na kwa dakika chache zijazo ibada hiyo itaanza.
We are going to stream it to you
Hivyo tutaweza kuleta matangazo ibada hiyo kwenu
through this channel.
kupitia mtandao huu wa YouTube.
So it's my advice that you can stay on for a few minutes and catch up with the divine service,
Hivyo ni ushauri wangu kwamba muweze kusubiri kidogo ili muweze pia kushiriki kwenye ibada hiyo ya mtume mkuu
which is conducting in France for Zambia.
ambayo anaiongoza kutoka Ufaransa kwa ajili ya Zambia.
Unfortunately, we do not have the translation, but it will be in English.
Kwa bahati mbaya hatuna utafsiri, lakini itakuwa kwa lugha ya Kiingereza.
So welcome. That's all I wanted to tell you.
Hivyo karibuni, hiyo ndio nilikuwa nataka kuambia.
A blessed week.
Nawatakia wiki yenye baraka.
We see you again next Sunday.
Tuonane tena Jumapili ijayo.
Asifiwe Mungu Baba, sifuni, sifuni Ni mwema. Asifiwe Mungu Baba, sifuni, sifuni siku